الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، يقول الحق تبارك وتعالى: ورضوان من الله أكبر. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Allah Azza wa Jal na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aya niliyotangulia kuisoma ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo. Waridwanu min Allahi akbar, na ridhaa itokayo kwa Allah Azza wa Jalla ndiyo jambo kubwa. Aya hii inabainisha kwamba jambo kubwa ambalo Muislamu anatakiwa alitafute ni kupata radhi za Allah Azza wa Jalla. Pamoja na yote mazuri tuliyoahidiwa na Allah, lakini kilele cha mazuri ni kuzipata radhi za Allah Azza wa Jalla. Waridwanu min Allahi akbar, na radhi zitokazo kwa Allah Azza wa Jalla ndiyo jambo kubwa ambalo Muislamu akilipata amepata kilele cha neema. Aya hii imekuja katika mtiririko wa neema ambazo wataneemeshwa ahlul jannati fil janna, ikiwa ni pamoja na makasiri yaliyopo ndani ya pepo, mabustani na mito inayotembea. Lakini mwisho Allah Azza wa Jalla akawaambia waridwanu min Allahi akbar. Yote kwa yote, kubwa zaidi ni kupata radhi za Allah Azza wa Jalla. Hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim fi sahihayhima min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawaeleza masahaba zake, anawaambia inna Allah tabaraka wa taala yaqulu li ahli aljanna, Allah azza wa jalla siku ya kiyama atawaambia watu wa peponi baada ya kuwa tayari wako ndani ya pepo, ya ahli aljanna, enyi watu wa peponi. Fayaquluna labbaika rabbana wa sa'daik, watamuitikia Allah azza wa jalla, tunaitikia wito wako ya Allah. Allah atawauliza hal raditum, je, mmeridhia kwa hichi nilichowapa? Wako ndani ya kheri, wako ndani ya neema, wanastaajabishwa na swali hili linalotoka kwa Allah azza wa jalla. Hal raditum, mmeridhishwa na hizi neema nilizowaneemesha? Fayaqulun, watasema ahlul janna, wama lana la narda, wama lana la narda waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Kwa nini ya Allah tusiridhie ili hali umetupa mazuri ambayo hujampa yoyote katika waja wako? Tumeridhia. Ndiyo maana ya jibu lao, wama lana la narda waqad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Tumeridhia ya Allah, maana umetupa vitu ambavyo hujampa yoyote katika waja wako. Allah azza wa jalla atawaambia ana utikum afdala min dhalika, hivi sasa nataka niwape kitu ambacho ni bora kuliko hivyo vyote mlivyo navyo. Watu wa peponi wanashangaa, fayaquluna ya Allah Ewe Allah, wa ayu shay'in afdalu min dhalik, ni kitu gani ambacho unataka utupe bora kuliko hivi tunavyoona, nyumba za kifahari zenye fanicha za kifahari, mazingira mazuri, neema tele umetupa. Kuna kitu gani ni bora kuliko hivi tunavyoviona fil janna? Fayaqul, Allah atawaambia, uhillu alaykum ridwani fala askhatu alaykum abada. Ninachotaka kuwapa ambacho ni bora hivi sasa natangaza kwamba nimewaridhia nyote, nawapa radhi zangu, sitawachukia tena milele baada ya hapa. Waridwanu min Allahi akbar, kupata radhi za Allah azza wa jalla hakika ni jambo kubwa. Ndio maana wema waliotangulia kuanzia mitume wa Allah azza wa jalla na wanafunzi wao na wanafunzi wa wanafunzi wa mitume, hakika katika tunu yao kubwa na jambo kubwa walilokuwa wanalitafuta ridwanullah, ni kupata radhi za Allah azza wa jalla. Tunasoma ndani ya Qur'an, Nabiyullah Musa alifanya haraka kwenda kukutana na Allah azza wa jalla. Allah akamuuliza, wama a'jalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulai ala athari wa'ajiltu ilayka rabbi litarda. Wa'ajiltu ilayka rabbi litarda, nimefanya haraka kuja kwako ewe Mola wangu mlezi ili uridhie. Laisa illa, ninachotafuta ni radhi zako tu. Tembea tena ndani ya Qur'an, yasome maneno ya Nabiyullah Suleiman fi surati An-Naml. Qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Ameneemeshwa neema nyingi, ikiwa ni pamoja na kuielewa lugha ya wanyama. Baada ya tukio lililotokea la kumsikia mdudu sisimizi anawaonya na kuwapa tahadhari sisimizi wenzake. Qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ewe Allah, nipe taufiki niweze kuzishukuru neema ulizonineemesha. Leo sisimizi anaongea, namsikia, namuelewa, lakini pia nipe taufiki ya kufanya matendo mema ili upate kuniridhia. Rabbi auzi'ni an nashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah. Nabiyullah Zakaria tunasoma habari zake mwanzoni mwanzoni mwa suratu Maryam, alipomwomba Allah azza wa jalla amjalie mtoto ambaye ni Yahya, alisema katika yale aliyoyasema, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, nipe mtoto ambaye atanirithi mimi pamoja na kizazi cha Yaqub katika majukumu ya utume na da'wa. Mwisho akasema waj'alhu rabbi radhiya, ewe Allah, huyo mtoto mfanye kuwa ni mwenye kuridhiwa, wewe umridhie, lakini pia waja wako wamridhie. Mfano mzuri wa kuiga ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye yeye alikuwa anaiga kwa mitume waliomtangulia na sisi tunaiga kutoka kwake. Allah anamwambia ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi, hawa niliokutajia ni mitume ambao Allah kawaongoza na wewe iga mwongozo wao. Lakini sisi tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadhihi al-aya aslun fi at-ta'assi bi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fi aqwali wa af'ali wa jami'i ahwali. Aya hii ndiyo asili na ndiyo msingi wa kumuiga Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwenye maneno yake, kwenye vitendo vyake na kwenye hali zake zote. Naye pia kikubwa alichokuwa anakitafuta ni radhi za Allah azza wa jalla. Alipofiwa na mwanawe Ibrahim akiwa ni mtoto mdogo, ana takriban miezi 18, Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam alionekanwa anabubujikwa na machozi. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wakamuuliza, wa anta ya Rasulullah au ya Rasulullah, na wewe pia unalia? Umefiwa na kichanga hiki unalia ya Rasulullah? Faqala alayhi salatu wassalam, al-ainu tadma Walqalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabb. Jicho linatoka machozi na moyo unahuzunika, lakini hatusemi isipokuwa yale ambayo yanaridhiwa na Allah azza wa jalla, ili tupate radhi za Allah azza wa jalla. Hii ni mifano ya wema waliotangulia, lakini tumetaja mitume wa Allah azza wa jalla ambao tayari Allah amewaridhia, lakini bado anaendelea kuitafuta radhi ya Allah azza wa jalla. Kwa nini? Waridwanu min Allahi akbar. Hakika kupata radhi za Allah azza wa jalla ni jambo kubwa sana. Ikiwa hivyo ndivyo, angalau tuyatambue baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Ukipata radhi za Allah, dunia nzima ikuchukie, dunia nzima ikuseme vibaya, lakini madamu umepata radhi za Allah azza wa jalla, anta alfaizul muflih, umefanikiwa. Na utaratibu wa Allah azza wa jalla, ukipata radhi zake na akikupenda, basi anawatia mapenzi ya kukupenda wewe waja wake wema. Anasema Allah azza wa jalla, innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu wudda, hakika wale waliomwamini Allah na wakatenda mema, Allah anawaekea mapenzi kwenye nyoyo za waja. Kwa maana nyingine, kama unatafuta pia kupendwa na watu, jipendekeze kwa Allah, yafanye yale ambayo Allah atakuridhia, hakika atawafanya waja wako pia au waja wake pia wakuridhie. Sasa ni yapi ambayo tukiyafanya ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla? Ni mengi, lakini kwa mujibu wa muda tutataja mawili matatu. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, al-ikhlas lillahi ta'ala azza wa jalla fil ibadat, ni kuzitakasa ibada tunazozifanya, tusizifanye isipokuwa kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Al-ikhlasu fil amal sababun min asbabi naili ridwanillah, kuwa na ikhlasi katika matendo yetu ni sababu miongoni mwa sababu za kupata radhi za Allah azza wa jalla. Ikhlas ndiyo amri ya Allah kwa waja wake. Kila tunalolitenda tulitende kwa ikhlas, kila tunalolifanya tulifanye kwa ikhlas. Wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin. Lakini pia katika ikhlas akaweka radhi zake. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia kwenye hadithi ambayo ni sahihi inayosimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abu Hurairah anasema, amesema Mtume alayhi salatu wasallam, inna Allaha yarda lakum thalatha wa yakrahu lakum thalatha. Allah azza wa jalla anaridhia kwenu mambo matatu, bimaana mkiyafanya hayo matatu ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Inna Allaha yarda lakum thalatha, Allah anaridhia kwenu mambo matatu, mkiyafanya mtazipata radhi zake. La kwanza akasema alayhi salatu wassalam, inna Allaha yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Allah anaridhia kwenu nyinyi muabudu yeye tu, wala msimshirikishe na chochote katika ibada zake. Na hii ndiyo ikhlas, an na'budu Allaha wahdahu la sharika lah, tumwabudu Allah peke yake pasi na kumshirikisha na chochote. Allah analipenda hili na itakuwa ni sababu ya kupata radhi zake. Kinyume na hivyo, unapata hasira za Allah azza wa jalla, na ile kheri uliyoifanya Allah anakususia, hata malipo huwezi ukayapata. Ndio maana anatuambia katika alhadith alqudsi, ana aghna shurakai ani shirk, man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Mimi ni mkwasi, mimi ni tajiri mno, sihitaji mshirika yoyote atakayefanya amali ambayo kawaida hufanywa kwa ajili yangu, yani kwa ajili yake yeye Allah, lakini akanishirikisha na mwingine, nitamwacha yeye na huyo mshirika, na malipo pia akachukue kwa huyo aliyenishirikisha naye. Kinyume chake, ukifanya amali kwa ajili ya Allah peke yake, usimshirikishe na yoyote katika hiyo taa, unapata radhi za Allah azza wa jalla na unakwenda kupata malipo mazuri siku ya Kiyama.
Al-ikhlasu fil ibadat sababun linaili ridwanillah. Al-amru thani, jambo la pili, alwala walbara, bimaana alhubbu fillah walbughdhu fillah. Kumpenda unayempenda uwe unampenda kwa ajili ya Allah, na kumchukia unayemchukia uwe unamchukia kwa ajili ya Allah. Alhubbu fillahi, kupendana kwa ajili ya Allah, walbughdhu fillahi, na kuchukiana pia kwa ajili ya Allah, ni alama katika alama za iman, bali ni kheri ambayo ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Nini maana ya haya maneno? Maana yake unampenda ndugu yako katika iman kwa sababu ya imani yake na wema wake na uchamungu alionao, na unamchukia unayemchukia kwa sababu ya maasiya anayomuasi Allah azza wa jalla, kwa sababu ya makosa anayomkosea Allah azza wa jalla, bila ya kuangalia huyu ni ndugu, huyu wa karibu, huyu wa mbali. Mizani yako ni taa yao na kheri yao na uchamungu wao kama vile inavyokudhihirikia. Na hivi ndivyo alivyokuwa anaishi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na ndivyo alivyowafundisha masahaba zake kuishi. Mapenzi yao yalikuwa yanamuendea yule ambaye dhahiri yake ni kheri, na chuki zao zinamuelekea yule ambaye dhahiri yake ni shari. Ukifikia hatua hiyo utaipata radhi ya Allah azza wa jalla. Uhibbu fulanan, limadha tuhibbu? Abghadhu fulanan, limadha tabghadhu? Ikifika wakati ukisema fulani nampenda, ile kwa nini ndio itatoa tafsiri na penzi yako sahihi au si sahihi. Fulani namchukia, kwa nini? Jibu la hiyo kwa nini ndio litatoa maelezo kumchukia kwako ni sahihi ama siyo sahihi. Kilichokuwa kinawafanya masahaba wapendane ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wa in ikhtalafat alwanuhum wa ajnasuhum wa lughatuhum wa qabailuhum tajma'uhum rayatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hata kama rangi zao zitatofautiana, lugha zao zitatofautiana, nchi zao zitatofautiana, kinachowakusanya ni bendera ya la ilaha illa Allah. Wanapendana kushinda ndugu wa damu. Kwa nini? Kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Allah anawaelezea ndani ya Qur'an masahaba kuanzia muhajirun, lakini kufuatia ansar. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Al-ansar wanawapenda al-muhajirun, lakini zaidi ya hapo, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yalikuwa ni mapenzi yaliyopitiliza. Kwa nini? Kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kama unapenda kwa ajili ya Allah, unachukia kwa ajili ya Allah, utaipata radhi ya Allah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha radiyallahu anhum wa radu anhu. Watu hawa Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah. Kwa nini Allah amewaridhia? Kwa sababu katika sifa zao, na ndiyo sifa ambayo kila muumini anatakiwa awe nayo, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, huwezi kumuona mtu anayemwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho na kuamini kwamba kuna malipo, yuwaduna man hadda Allah wa rasula, eti anampenda anayempiga vita Allah, anayempiga vita mtume wa Allah. Hayupo muumini wa hivyo, na kama yupo imani yake bado inalegalega, inasuasua. Bali mu'min hampendi adui wa Allah, hata kama ni baba yake, hata kama ni ndugu yake, hata kama ni mtoto wake, hata kama ni mtu wake wa karibu. Hao ndio watu ambao Allah nyoyo zao kazijaza imani, atawaingiza peponi siku ya Kiyama. Lakini zaidi ya hapo, Allah amewaridhia na wao wamemridhia Allah azza wa jalla. Msingi wa alwala walbara umeayuka, umepotea, umetoweka. Watu kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah hakupo. Waliosalia ni wachache, illa man rahima rabbuka wa qalilun mahum. Wengi wetu tunapendana Na tunajaliana mara nyingi kwa maslahi ya kidunia. Huyu nikiwa naye karibu nitapata rupia, huyu nikiwa naye karibu ataniharibia njia. Kwa hiyo pale ambapo kuna tonge ndipo tunaposhikilia, lakini pale penye iman tunatelekezana sisi kwa sisi, hatujaliani sisi kwa sisi. Alhubbu fillahi walbughdhu fillah sababun min asbabi naili ridwanillah. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bilhaqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فلقد فاز ونجا المتقون. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ورضوان من الله. Watu wengi wameshughulishwa na mambo ambayo yanaweka mbali na radhi za Allah Azza wa Jalla. Wanahudumia matamanio yao, wameelekeza matamanio yao katika kuwapenda wanawake, kuipenda dunia, kupenda kukusanya milima ya mali, kadhalika kumiliki usafiri pamoja na wanyama. Lakini yaliyo kheri kuliko haya ni kufanya yale ambayo itakuwa ni sababu ya kuipata pepo ya Allah na vile vile kuzipata radhi za Allah Azza wa Jalla. Katika yale ambayo ni sababu ya kupata radhi za Allah, kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Unaweza kuhangaika khamsa salawat, unafanya khairi mbalimbali, lakini babio mamio hawako radhi nawe, wanakuchukia, hawaoni wema wako, hawaoni ihsani yako. Sisi watubaki tufanyie utakavyotufanyia, lakini kama wazazi wako wanakuchukia na wana sababu ya kukuchukia kisheria. Hapa tuzungumzi zile chuki ambazo hazina mashiko. Mzazi anakuchukia kwa sababu hutaki kumnunulia sigara, anakuchukia kwa sababu labda anapiga maji, hutaki kumletea hela ya maji. Chuki ya namna hiyo achukie tu mpaka afe, haidhuru. Ndio maana Saad ibn Abi Waqas radhiallahu ta'ala anhu aliposlimu, katika watu ambao walichukia ni mama yake mzazi. Akamwambia, mwanangu Saad, ukiwa unataka radhi zangu achana na hiyo dini ya Muhammad, la sivyo nitaacha kula, niache kunywa, nife kwa njaa, ili watu wakuite wewe kwa sifa mbaya kwamba muuaji wa mamie. Kwa hiyo kama unataka nisife, mama yako kipenzi, achana na dini ya Muhammad. Saadi akamwambia mama yake, baada ya kuwa amekaa siku ya kwanza mama hajala hajanywa, mtu mzima. Siku ya pili hajala hajanywa, hoi bin Taaban. Saadi akamwambia mama yake, mama lau kanat laka au laki mi'atu nafsin, lau ungelikuwa na nafsi 100 au roho 100 kwa lugha nyingine, takhruju hadhihi tilwa hadhihi, inatoka hii baada ya hii, na mimi nakutazama inatoka roho ya kwanza, roho ya pili, mpaka 100 zinaisha. Hii dini siachi. Kwa hiyo angalia namna nyingine, hii dini siachi. Una nafsi moja utakufa, lakini hata ungekuwa na nafsi 100 zinakufa zote, siachi hii dini. Yakateremka maneno ya Allah azza wa jalla, wasaina al-insana biwalidayhi. Lakini Allah akasema, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Kwa hiyo kana mzazi anakuita katika maasi, achana naye, liannahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Lakini unaachana naye vipi? Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, endelea kuishi naye kwa wema, maana hata kama muhuni, mlevi, mvuta sigara, bado ni baba.
Wewe ni damu yake, ataendelea kuwa baba. Kwa hiyo kwa yale mabaya ambayo mzazi anakutaka uyafanye usiyafanye, hata kama atakwambia nitakuachia radhi, hamnaga radhi za hivyo. Lakini yale ambayo ni wajibu wako, kuwaheshimu wazazi wako, kuwajali wazazi wako, kuwa karibu na wazazi wako, kuangalia hali za wazazi wako. Hapa kama una mapungufu mpaka wazazi wako wakakuchukia, wewe kupata radhi za Allah ni muhali zohali, kwa sababu tayari Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishatuambia ridha Allahi fi ridha alwalidaini wa sakhatullahi fi sakhati alwalidain. Radhi za Allah azza wa jalla ziko kwenye kuridhiwa na wazazi wawili, na hasira na chuki za Allah azza wa jalla kadhalika zipo kwenye hasira za wazazi wawili. Fafihima fajahid. Kwa hiyo kama unataka uridhiwe na Allah azza wa jalla, miongoni mwa sababu, wapo baadhi yetu wazazi wao wako hai, ni fursa hiyo, ni milango hiyo katika milango ya pepo. Tumia vizuri uwepo wa wazazi wako. Lakini wale ambao wazazi wote wameshatangulia mbele ya haki, bado kuna kheri unaweza kuzifanya, ikiwa ni pamoja na kuwaombea maghfira, lakini pia kuwajali wale waliokuwa ni marafiki zao. Baba yako alikuwa na marafiki, ni wema tu, wajali. Endeleza kufanya ihsan kwa rafiki wa baba zako au rafiki wa wazazi wako, bi maana baba yako na mama yako. Ni mlango katika mlango wa kuendelea kuwafanyia wema wazazi wawili, tukizingatia maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama unataka radhi za Allah, waridhishe wazazi wako wawili. Usipowaridhisha wazazi wako wawili, na wewe hutazipata radhi za Allah azza wa jalla. Jambo la mwisho la kumalizia, maana tunazidi kuwatafunia muda, khutba ilichelewa kuanza, mtatuia radhi katika hilo. Hamjapata hasara zaidi ya kuwa mmepata faida mkiwa mmebaki katika nyumba ya Allah azza wa jalla. Jambo la mwisho katika sababu nyingi za kupata radhi za Allah azza wa jalla, al-amalu salihat, kwa ujumla ni kutenda matendo mema. Hapa tumeashiria baadhi ya mema, tukasema al-ikhlas ni wema, alwala walbara yani alhubbu fillah walbughdhu fillah ni wema, alihsanu ila alwalidaini ni wema. Lakini milango yote ya wema na kheri tuliyoelekezwa kuifanya katika sheria ni sababu kadhalika ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Limadha? Kwa sababu siri kubwa ambayo kila mmoja wetu anatakiwa aitambue ni kwamba Allah azza wa jalla ameficha ridhaa yake katika taa zake, kama ambavyo ameficha chuki zake na hasira zake katika maasiya. Ndio maana anatuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la tahqiranna min alma'rufi shay'an, madamu kuna kitu kinaitwa wema usikidharau. Huenda ikawa huo wema unaoona kuwa ni mdogo ndiyo sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla. Kadhalika upande wa maasiya, usidharau chochote katika maasiya ukaona hichi kidogo acha nifanye, huenda ikawa ni sababu ya kupata ghadhabu na hasira za Allah azza wa jalla. Tunasoma katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba kuna mtu aliwahi kuingia peponi kwa sababu ya nzi. Kuna mtu kaingia peponi baada ya kusamehewa madhambi na Allah azza wa jalla kwa sababu ya mbwa. Naam. Na kuna mwingine kaingia motoni kwa sababu ya paka, kama ambavyo yupo aliyeingia motoni pia kwa sababu ya nzi. Haya ni mambo ambayo tunayasoma kwenye hadithi za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yanatuelekeza katika mambo ya kheri, tusiwe na dharau kwamba hili dogo. Ndio maana tunaisoma hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, fattaqun nara walau bishiqqi tamra. Kwenye kheri, kheri ndogo inawezekana ikakuokoa na janga kubwa kwa taufiki ya Allah. Fattaqun nara, uogopeni moto, chukueni tahadhari na moto, walau bishiqqi tamra, walau kwa kutoa sadaka ya ubale wa tende. Shiqqu tamra yani nisfu tamr, walau kwa kutoa sadaka Ya nusu ya tende ni kheri. Ni wangapi ambao wanaweza kufanya kheri ndogo ndogo kama hizi? Lakini mtu akiangalia, kheri hii ndogo itanipeleka wapi? Hapana, usidharau kheri. Hakika kila kheri ni sababu ya kupata radhi za Allah azza wa jalla, kama ambavyo kila shari ni sababu ya kupata hasira za Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah azza wa jalla aturidhie, atupe tawfiki ya kufanya yale ambayo ni sababu ya yeye kuturidhia. Ibadallah, sallu wa sallim ala rasulillahi Muhammad ibn Abdullah. Fa inna Allah ya'murukum bidhalika hina yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا، وأصلحنا وأصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.